Elfu moja moja sabuni hiyo. Sabuni 1000 moja.
Tuulize.
Ada nimewaambia toka mwanzo kabisa, nipo mtaani kwao, hii inaitwa mtaani kwetu. Kwa nipo mtaani kwao hapa napiga stori na wafanyabiashara nini wapambanaji. Nipo na brother yangu hapa, nataka nipige naye stori mbili tatu tujue issue ya biashara inaendaje, mambo yanaendaje kuhusu biashara. Bana mzee wangu vipi?
Safi.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Na kuona unapambana.
Kama kawaida.
Hapo sawa vipi? Hii biashara yako vipi? Fresh inaenda vizuri kabisa.
Inaenda super.
Au sio?
Kama kawaida.
Kwa naweza nikajua umbea kidogo, si utasema ni umbea. Kwa siku naweza kupiga shilingi ngapi?
80,000.
80,000 kwa siku.
Ndio.
Hapo sawa. Kwa hiyo inakulipa uhakika.
Kama kawaida mdogo mdogo. Hivyo tunafika.
Kwa hiyo naweza sema ina wateja, maana huu mtaani wetu, huu mtaa anavyoujua ni mdogo, ni mnada mdogo, naweza kusema ni mkubwa kwa hii kanda yenu, si ndio?
Kama kawaida ndo mnada pekee, hakuna mwingine kama huu.
Hakuna mwingine kama huu.
Yeah.
Kwa hiyo huu ndo unaotegemea huu mnada.
Huu ndo mnada tegemezi.
Unaweza ukaniambia hivi vitu unavitoa wapi?
Mbeya.
Mbeya mjini.
Ndio.
Unakuja kuviuza huko.
Nakuja kuuza hapa mnadani.
Hapa mnadani.
Ndio.
Kwa hiyo unauza tu ni hapa hapa mnada huu au unazunguka minada yote?
Kuna minada mingi tunayozungusha, tunaendelea kuuza.
Unayoendaga kuuza.
Kwa mfano kama Isangati, kuna Ileje kule Ibaba na kwingineko.
Kwa hiyo unaeleje na kwenyewe unaendaga?
Kama kawaida ndo maisha yangu yani.
Basi unapambana mzee. Au sio?
Ndo maisha kama kawaida.
Unaweza kaniambia huu, yani naweza nikajua kwanza hapa vimebeba shilingi ngapi hapa?
Hapa ni kaera karefu kidogo.
Shilingi ngapi?
Kama 600,000 hivi.
600,000.
Yeah.
Hizi si pikipiki kabisa hii.
Ndo maisha sasa, unafanyeje?
Kwa hapo umebeba 600,000 mwanangu.
600,000.
Kwa hapo kwa mfano ukiuza vyote hivi si unajenga nyumba?
Hapana, uwezo kujenga nyumba moja kwa moja. Kuna taratibu zingine unatakiwa ufanye kwanza.
Au sio?
Hii kwanza una watoto unasomesha.
Kwa
Hii unatakiwa ulime mashamba wakati mwingine. Kwa hiyo hii biashara ina survive maisha mengi sana hapo.
unaweza ukaniambia hivi vya kazi gani hivi?
Hii inaitwa steel wire ya kusugulia sufuria.
Ya kufanyia nini? Kwa ajili ya wanawake.
Ndio.
Sawa, sasa ndio shilingi ngapi?
500.
500 tu. Kwa bei rahisi kabisa.
Bei dezo.
Kwa maana kwa mfano mtu labda anahitaji, unataka labda umtumie nini, inawezekana?
Popote pale utakapohitaji mimi naweza kupeleka mzigo.
Unamwagizia.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatutajia namba watu wakajua nini, labda wakakucheki.
Ni 0745 11 520.
Rudia tena.
074 074 55 11 520.
0755 074 55 11 520.
Yeah.
Unaitwa nani?
Gift.
Gift. Bana, mtafute Gift kupitia hiyo namba. Kama hujasikia vizuri pia itapita hapo chini, hiyo namba inaonekana hapo chini ya video. Kwa hiyo iangalie hiyo namba alafu utamcheki mwanangu. Ana bidhaa nyingi hapa, naona bidhaa nyingi kweli. Sasa hii ndo naifahamu ni CP Super Black, Super Black hii hapa. Anauza vitu vingi vya inaonekana ni mambo ya urembo, sio?
Yeah.
Mambo ya urembo nini, pochi naona na zenyewe, socks nini, vitana, vitu vingi.
Hizi hapa wallet. Kama kwa vitu vingi, vitu vingi mbalimbali.
Kwa hiyo ukitaka wewe vitu vya urembo mtafute huyu jamaa. Anafika, amesema yeye mwenyewe anafika popote pale.
Karibu dada, karibu.
Kama unavyoona wateja wanaingilia, wanakuja kununua kwa hiyo braza yangu nini, au sio? Unyama. Bana, mimi naitwa Dogo Miskola, usisahau kusubscribe, kushare hii video. Bana, nashukuru sana. Hapo sawa. Jeez.